Ndugu zangu wananchi wa Manzese B, poleni sana. Poleni sana kwa tatizo hili kubwa lilotufikia. Hesabu ya awali inaonekana kwamba leo kwa mafuriko yaliyokuja leo zaidi ya kaya kama 70 hivi zimeathirika kwa namna moja au nyingine na hali hii. Lazima wakati tunakwenda tukipeana pole, pia lazima tufanye tathmini ya hali hii na kwa nini tuko kwenye hali hii. Sasa nilikuwa namuuliza mkurugenzi kwa nini watu wamejenga kwenye eneo hatarishi kama hili. Bado hajanipa majibu, lakini jibu lake ni kwamba maeneo haya hayakutolewa na halmashauri. Jibu lake la haraka, maeneo haya hayakutolewa na halmashauri, maeneo haya mliuziana kinyemela. Sasa nilikuwa nawaambia watu hapo, tumetoka hapo Ilonga, serikali hii, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan hawezi wananchi wake wakawa wameingia kwenye kadhia kama hivi alafu sisi tukaangalia. Mimi nimetoka Dodoma leo saa 12 kuwa hapa ili nije niwape pole na niwe na nyinyi, lakini lazima tukubaliane kwamba haswa kama mazingira ya sasa ambayo tunaambiwa zamani palikuwa na mafuriko lakini sio makubwa kama haya yaliyokuja leo. Kwa hiyo sasa mimi nimewaagiza hawa wafanye tathmini ya vitu viwili. Kwanza tufanye tathmini ya hasara iliyopatikana kwa wakazi wote wa maeneo haya, tuone ni msaada gani wa haraka tunaweza tukaleta, kama ni chakula na kadhalika na nini, tuangalie, kwa sababu kama Bwana Ramadhani hapa yeye anahitaji kwanza kuangalia hiyo nyumba yenyewe yote, namna ya kufanya kutengeneza mazingira ili aweze kuishi hapa. Lakini walikuwa wananiambia mainjinia ambao nimekuja nao kwamba inawezekana kwamba kwenye baadhi ya maeneo haya ambayo yalitunza maji kwa muda mrefu, kwenye baadhi ya majengo haya, hii nyumba inaweza isikalike tena. Kwa hiyo tuwe waangalifu na nakuombeni tusiwe wabishi kwenye kufuata ushauri. Unaweza ukang'ang'ania, wataalamu wakija kusema hii nyumba kwa hapa ilipo, kwa dhoruba iliyopata haikaliki tena, ukang'ang'ania, kuna siku nyumba hiyo itashuka kama hivi hapa, hii hapa. Kwa nini? Kwa sababu labda yale matofali ndani au maunganiko ya matofali yale yameshaliwa na maji. Sasa naambiwa yameboba maji, lakini yakishapigwa na jua yakikauka yale yatashuka. Kwa hiyo nakuombeni sana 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 kwamba tuwe katika utaratibu wa kusubiri tathmini ambayo tunafanya. Sasa kwa bahati mbaya sana, wilaya yetu ya Kilosa ndani ya siku 6 zilizopita tumepigwa na maji mara tatu. Jumatatu ilikuwa ni mvua na Mvumi na Rudewa. Jumatano kuamkia Alhamisi Dumila na Kitete. Leo maeneo ya Kilosa mjini hapa karibu yote. Kwa hiyo kitu tunachojua ni kwamba Kilosa yetu imekuwa kama bakuli. Kwa maji yote yanatoka milimani huko na wapi, ukiongeza na maji yake yenyewe, bado inabidi tukae kwa tahadhari kuhusu haya mafuriko. Na ndio maana tunazungumza tunasema, jamani, hebu tukae na tahadhari juu ya haya mafuriko, tusije tukahamasishana kurudi alafu yakarudi mafuriko makubwa kuliko haya tuliyokuwa nayo. Lakini kwa sasa naomba namuagiza mkuu wa wilaya Bwana Shaka Hamdu Shaka na wenzake wafanye tathmini ya hasara ya jumla iliyopatikana ili tuangalie kwa namna yoyote ile msaada wote tutakaopata tuweze tukawapatia wananchi waweze kujikimu kwa muda huu ambao bado kuna hili pigo kubwa. Tutajitahidi kama tulivyosema, tuna maeneo kama hayo Kwa wilaya ya Kilosa sasa yamekuwa mengi sana, na mara nyingi kwa watu ambao wamepata dhoruba kama hii, tunajielekeza kwanza kwenye, japo tunajua kama alikuwa na akiba ya chakula na nini, chote kimezamishwa na maji, hakiwezi kutumika tena. Kwa hiyo tunaenda kujipanga. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kilosa itakwenda kufanya tathmini. Ilishafanya kwa hayo maeneo manne, sasa leo tena limetokea lingine. Kwa hiyo tunayo ripoti ya hayo maeneo ya awali ya Jumatatu na Jumatano, Alhamis. Hii ni jipya. Lakini tumekubaliana na Shaka kwamba tukimaliza ziara hii wao watabaki mchana watengeneze taarifa ya dharura, tuone ndugu zetu nyinyi mlioathirika na kadhia hii ni namna gani ya kuwafikia kwa haraka, kwa namna yoyote ile ambayo tunaweza tukafanya, lakini tuwafikie kwa namna ya haraka. Vinginevyo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na wananchi wote wa Morogoro, naomba niwatakie pole wakazi wa Manzese B. Lakini kama hivyo ninavyosema, kabla hatujaendeleza maujenzi hapa, lazima tukae tufanye tathmini huko, vinginevyo tutakuja kupoteza watu wengi zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo tumetoka kuanzia Ilonga kule na kadhalika, tumekuta kuna baadhi ya maeneo ambayo kusema kweli yalikuwa chini ya maji kabisa. Na kwa jana ile ilikuwa ni mara ya tatu ndani ya siku hizi sita ambazo wilaya yetu ya Kilosa imepigwa na maji. Jana imeharibiwa sana miundombinu, madaraja mawili na hili la tatu na lingine dogo kule, nyumba huku Manzese B zimekwenda kabisa kama nyumba 30 hivi nadhani, lakini jumla ya nyumba zote zilizokwenda katika mafuriko yote haya ni kama nyumba 170. Sasa katika hizo niseme zilizoathiriwa na maji, zilizokwenda kabisa ni kama nyumba 10, 15. Zingine zimeathiriwa na maji kwamba zilivamiwa zote na maji, wamefanya kutoa maji, lakini inaonekana hizo nyumba hazitokalika tena baadhi katika hizo. Kwa ndugu zangu, naomba niseme machache tu. Moja, tuendelee sana kuchukua tahadhari. Hizi mvua hazijaisha. Hizi mvua hazijaisha. Jumatatu tulisema tumemaliza, Jumatano tumepigwa, leo tena kuamkia Jumapili. Kwa hiyo naomba sana, mnapoona mafuriko haya kama hivi yanakuja, tuchukue tahadhari. La pili, kuna maeneo ambayo kimsingi ni maeneo hatarishi. Lazima tunapopewa ushauri tuseme jamani, haya maji yakija yatatupiga. La tatu, kuna maeneo mengi ambayo athari kubwa imetokana na kufanya shughuli za kibinadamu kwenye kingo ambazo watu wanakatazwa. Sasa yale maji yanapokuja na utaratibu uliopangwa wa siku zote, ikikuta kingo dhaifu inavunja kingo. Sasa hapo ndio maji yanaanza kwenda kushoto, kulia, yanavamia majumba na kadhalika. Hasara inakuwa kubwa sana. Na kuombeni ndugu zanguni, tutapita kulizungumzia hili jambo, na nimemwagiza mkuu wa wilaya na kamati yake ya kujipanga na uwezekano wa hatari hii. Namwagiza Mheshimiwa Shaka na wenzake waende wakabaini maeneo hatarishi, ili sasa wananchi wa maeneo yale wakae wameambiwa. Tumefika sehemu hapo Manzese B, kuna bwana mmoja anaitwa Ramadhani, kajenga kati kati ya mkondo wa maji. Yeye na wenzake nyumba zao zimefika maji mpaka kwenye linta, juu ya madirisha wengine, yote yameingia ndani. Ukipaona wakati wa kiangazi panakuwa kama hapa, unatamani kujenga, lakini unaambiwa bwana hapo sipo. Sasa wakati wa kiangazi unaona hawa jamaa hawa wa serikali wananifanyia kauzibe. Leo tunatafutana, mtusaidie, mtusaidie. Aliyekwambia ujenge hapo nani? Nimemuita mkurugenzi, nani kawapa vibali vya kuja? Saa sisi hatumo, wamejenga wenyewe. Sasa mtu ameenda kujenga nyumba yake ya milioni 20 imekwenda na maji yote leo, hana wa kumlalamikia. Naomba ndugu zangu tukubaliane na ushauri wa kwamba kuna maeneo ukiambiwa hapa hapana, hapa hapana.
La mwisho, kuna maeneo kama haya wapo. Tumekwenda tumekuta maeneo mengine, maeneo ambayo tayari yameshaathirika hayatakiwi kukaa binadamu karibu. Hapo chini ya hilo daraja hapo tulipokuwa tumekwenda sasa hivi pameliwa chote hapo chini, pote pameliwa chini na maji yanapita. Sasa tukifanya hapo kama ni sehemu ya maonyesho kuja kushangaa shangaa, panaweza pakatitia hapo. Ukititia unakwenda chini, kuna maji chini, unasombwa na maji, basi tutaenda kukuchukulia huko mbele. Kweli kabisa. Tumekwenda sehemu moja hapo, kuna daraja limekatika, maji yanapita mengi. Pale palipomomonyoka pembeni ndio watu wanaenda kukaa wanachungulia, bwana cheki ya bwana. Pakishuka pale unakwenda moja kwa moja. Unawapa tena watu kazi ya kwenda kufuatilia chini mwili wako badala ya kukaa juu kufanya kazi zingine za ujenzi wa taifa. Naomba tuchukue tahadhari kwenye maeneo yaliyopigwa na maji, hasa kwenye maunganiko kama hayo. Kama hapo sasa hivi maeneo yote tumekubaliana na watu wa TANROADS, manager wa TANROADS. Kuna maeneo ambayo maji yamekauka, tumekubaliana na manager wa EWURA, wa MORUWASA, wataenda kufanya kazi ya kurudisha maji leo mpaka kesho. TANROADS tumekubaliana hii barabara sasa hivi haipitiki, na kipaumbele shaka tumewapa wanaotembea kwa mguu. Kwa hiyo watumiaji wa pikipiki watapita huku pembeni kwa wakati ambapo watumiaji wa mguu wamepungua. Magari hakuna kupita. Hata hivyo tumekubaliana kwamba zoezi la kuanza kujaza mawe hapa litaanza leo au kesho kulingana na upatikanaji wa maji wa mawe, kwa sababu magari yanashindwa kwenda huko kwenye machimbo.
Mkuu wa Mkoa, tuna kata karibia 4 ambazo zimekumbwa na changamoto hii, lakini kwa upande wa wananchi na mali zao ndiko ambako kumeathirika zaidi. Lakini kwa upande wa madhara ya kibinadamu tunamshukuru Mungu, hatuna madhara ya kibinadamu. Niwashukuru sana wananchi wote ambao mlitoa ushirikiano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa ni usiku na usiku mkubwa na maji yalikuwa ni mengi kama ulivyojionea, na yalikuwa na kasi kubwa sana, lakini niwashukuru sana wananchi walishikamana na tukahakikisha kwamba tunaepusha madhara ya binadamu. Lakini uharibifu mkubwa uko kwenye makazi ya watu pamoja na mali zao. Kwa upande wa miundombinu ya barabara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna madaraja karibia 4 yamepata athari, ikiwemo daraja hili la Mkondoa. Mpaka saa 8 usiku, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukiwa hapa tuna vipimo vitatu ambavyo viko kwenye daraja hili kwa mujibu wa wenzetu wanaosimamia bonde la Mto Ami. Na kwa jana kwa mara ya kwanza ndio tumepata maji mengi, kwa sababu jana mpaka usiku saa 8 ilikuwa inasoma 2.6 mita, maji ambayo wanatuambia kwamba ni historia kuwahi kutokea katika miaka miwili mitatu ya karibuni, na maana kwamba yangezidi kidogo tu hata Kilosa kati hapa kungekuwa na changamoto. Lakini vile vile imechangiwa sana na namna ambavyo miundombinu imeimarishwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuletea karibia bilioni 13 ambazo zimesaidia sana ujenzi wa mitaro maeneo ya Kilosa kati, na hii ndio maana unaona kwamba tunazungumzia maeneo ya pembeni ambayo hatukutegemea kwamba mafuriko yangeweza kutokea, lakini kwa maeneo ambayo kawaida yalizoeleka kutokea kwa mafuriko, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametusaidia sana kuepuka adha hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hapa kwa sasa hivi mawasiliano yamekatika baina ya Kilosa na Mikumi kutokana na changamoto hii ambayo imejitokeza kwenye daraja la mto Mkondoa. Ni kushukuru kufika kwako, mwanga umeanza kuonekana. Tunaamini kwamba kwa maelekezo yako haraka sana huduma hii ya usafiri kati ya Mikumi na Kilosa haitaweza kurejea.